Habari mwanafamilia wa Wasafi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde kuhusu machawa. Hawa ni machawa eh?
Machawa.
Tuko hapa na machawa wawili. Vuta ni kuvute.
Kuvute.
Kati ya Mwijaku bana na BABALEVO, Baba Majumba, fundi Majumba.
Mwijaku Huyu ni kiherehere.
Fundi Majumba hawa ni waha wote.
Wote ni pote.
Wote ni pote, waha ni wabishi. Waha Waha ni wabishi sana bana.
Bishi sana. Kigo kigo liraje.
Na baada ya jana, siku ya jana bana, Mwijaku posti video akisema EP ya Diamond ni
hamna lolote.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna?
Hamna kitu.
Unajua ni
kwamba mnaimba nyimbo tenzi tegemezi.
Yaani haina kitenzi. Sasa unajua ni swala moja. Itakuwa ni fati, atakuwa ni namkubali, ni msomi. Itakuwa haina kitenzi, haina kitenzi kweli.
Kwa sababu elimu ipo.
Elimu ipo.
Kwa Mwijaku
Mwijaku elimu ipo. Elimu ipo pale. Lakini sijajua je sasa haya mambo ya vitenzi na nini haya bado anayakumbuka au naye kabahatisha na muda wa distance.
kulingana na huo muda
Lakini bana Mwijaku bana amezungumza ya kwamba EP ya Diamond ni mbovu sana na haifai. Ni mbovu?
Kwa yeye au kwa mimi?
Yeye. Yes, ndio maneno yake.
Kwa yeye amesema ni mbovu.
Ni mbovu sana na haifai.
Haistahili kabisa. Kwamba ni bora angepewa Shilole.
Bora Shilole pale Perform kwenye zile nyimbo zake.
Angeperform. Kwa sababu kwamba Mondi anakusanyaje watu wengi show mbovu.
alafu Show mbovu. Lakini bana BABALEVO fundi Majumba kaja na kumjibu. Mwijaku ana nini? Mwijaku ana mtu gani? Mwijaku ana akili? Mwijaku si zezeta.
Ni mjinga.
Bogazi. Hayo ni maneno za BABALEVO baada ya kuzungumza kuwa bana pia bosi wake huyo kuwa ni mbovu. Amekuja na kumjibu kuwa
hana lolote,
hana lolote, hana maajabu yoyote ya kuweza kuzungumza sehemu yoyote kuhusu EP hiyo. EP hiyo haijawahi kutokea nchi hii, ambapo amesema kipindi inaandaliwa ziliandaliwa nyimbo 200.
200.
Nyimbo 200 na zimetoka 9. Kwa bado
Bado 191.
191. Nyimbo 191 bado.
Kwa hapo itakuwa ni 2025.
Hiyo 2025. Mia ishirini. 191 hiyo Nyingi.
2025.
Ukitoa tena 9 9 9 9.
9 9.
Hiyo sasa paka mama atatoka madarakani.
Ndivyo ilivyo.
Mama anatoka madarakani.
Anatoka madarakani. Bado muendelezo na alafu sio hizo tu. Maana kuna hilo ni container jipya la wanafungua. Ina maana kuna yale macontainer
ya zamani ya.
Ya kushuka juzi.
Ni kweli. Lakini hebu tuende tukatazame video.
Mfano ingekuwa Shilole ndo mkeo amekumbatia hivyo na Mwijaku, ungefanya nini Mwijaku?
Sasa Mwijaku ana maajabu gani? Ndugu yangu Mwijaku ana maajabu gani? Tumeona video yake yuko na nani yule, kwani nani? Ni Menina au nani? Hamna kitu. Uliona kuna chochote alichokifanya? Ndo connection ambayo ilikuwa ni ya hovyo hovyo hovyo. Sasa tukipata connection mna enjoy watu, mnaona mambo mazuri. Connection ya Mwijaku ilikuwa ni
Baada ya kutazama video hiyo bana, tunaambiwa Mwijaku hana maajabu yoyote bana.
Hana maajabu.
Ni mtu ambaye hana maajabu bana.
Wa mashineni huyo.
Kazi yake ni kukumbatia wake za watu.
Ni nyuki wa mashineni.
Sasa nyuki wa mashineni si anakuwa anapita pita tu. Yaani yeye hawezi kuma.
Hawezi
Kwa hiyo anamaanisha hata yeye mkumbatia hawezi kumula.
Hawezi kumla.
Hawezi kumtafuna.
Hawezi kumtafuna.
Hawezi.
Hawezi kumsambaza.
Kwa sababu ni Kwa sababu ni nyuki.
Ni mashineni.
Hana maajabu yoyote anamaanisha.
Hana maajabu. Hana maajabu.
Hivi ni kweli? Hata kwenye maisha haya bana. Maisha ni safari ndefu.
Vice versa.
Ni vice versa. Leo upo huku, Kesho upo huku.
kesho huko. Yaani mpaka unawachanganya.
Leo upo huku. Ameshatuchanganya, yani wameshatuchanganya. Leo upo huku. Leo uko kwa Aisha, kesho uko kwa Juma.
Eh?
Lakini hapo wapenzi wasikilizaji na wenyewe hawakutuacha mbali, walisema tutafuteni hela. Maisha haya bana, bora nitafute hela mwanangu asije kuwa kama Mwijaku na BABALEVO. Yaani yeye ni bora atafute
Huyo niko pamoja naye.
bora Upo na bora utafute hela.
Ni Kwa sababu kwanza jina la mzazi kama nikiwa kama baba atakuwa analishusha kidogo.
Bora utafute hela mpenzi msikilizaji, usije kuwa huyu ni comment za watu, ni bora atafute hela wanaye wasije kuwa kama Mwijaku na BABALEVO bana. Lakini huyu hapa mwingine anazungumza ya kwamba wewe Mwijaku hujui kitu, hamna EP iliyowahi kutoka kwenye nchi hii na ikawa na track kali kama EP ya 4, yani First of All. Hivi inaweza kuwa ni kweli?
Matazamo yake.
Ni mtazamo wa mtu, mawazo ya mtu tu yaheshimu bana.
Ni mtazamo yaishi.
Ni kweli bana. Huyu hapa mwingine anasema ni kweli Mwijaku, mimi nipo pamoja na Mwijaku, bora EP ya Bakhresa
Alisa.
Harmonize bana, bora EP yake ile bana, na nyimbo aliyotoa hii ya Bakhresa bana ni bora kuliko EP.
Harmonize
Yani anasemaje, nyimbo ya Bakhresa ni EP nzima ya Diamond. Nyimbo ya Bakhresa ni EP nzima, yani nyimbo hii 1 kwa 9.
Ya Bakhresa nyimbo moja. Alafu muda huo katika hiyo nyimbo moja, alafu hiyo nyimbo ziko 9. Ina maana mpaka anatoka mama, anatoka bi mkubwa madarakani, anaingia mjomba mwingine, bado ina trend tu.
Moja kwa 9. 1 kwa 9.
1 kwa 9. Aitisha sana.
Itisha sasa eh. Lakini hawa wote tuacheni ushabiki. Diamond bana anaujua mziki, katoa track kali, hamna mbovu hata moja. Diamond anaujua mziki bana, katoa track kali, hamna mbovu hata moja. Tumpeni heshima yake Diamond Platnumz bana, tumpeni heshima yake Diamond Platnumz bana, kwa sababu anaiwakilisha nchi yetu kimataifa. Hamna msanii mwingine anayeweza kuwakilisha nchi yetu kimataifa kama Diamond. Maki hata Kanumba tulimdharau kama hivi hivi, lakini mwisho wa siku alipokuja kufa ndio tukaja tukajua umuhimu na Bongo Movie ilishakufa mpaka leo.
Mpaka kesho.
Ni ya kweli hayo. Bongo Movie hamna,
Hamna Bongo Movie sasa hivi, kuna season tu.
ni season.
Bongo Movie hamna.
Kwa Bongo Movie alinunua Kanumba.
Bongo Movie kulingana na alipokuwa ameshika soko, kulikuwa hakuna mtu mwingine aliyekuwa anamfuata nyuma yake, na kulikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa alipenda ama alitaka kujifunza kutoka kwake.
Lakini kwa hiyo unaona shauri tumpe heshima Diamond.
Na watu wengine, kwa sababu na muziki wake kidogo kuna watu wengi
Na kwa hiyo tuwape heshima watu wote tu ambao wako kwenye tasnia ya sanaa bana. Sisi tuna kama Wasafi Safi Online bana, tunawapa heshima wasanii wote
wote mpaka walioanza kuzuru
ambao yani hawajawahi yani ndo wana wako chini, tunawapa heshima, respect bana, tunawaheshimu wote kwa sababu wote wana lengo moja, wote wana nia moja.
wanaanza wako chini, shut up, shut up, shut up.
Hamna mtu ambaye ana nia mbovu ya kuweza kuzamisha mziki wa Bongo Flava. Ni mziki wetu huu kuzamisha usiendelee. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, na kuomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, na umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tutakapokuwa hewani. Chao.